Ni mwema, ye, hakuna kama yeye.
Yesu ni mwema, hakuna kama yeye.
Yesu ni mwema, ye, hakuna kama yeye.
Yesu ni mwema, hakuna kama yeye.
Yesu ni mwema, ye, hakuna kama yeye.
Yesu ni mwema, hakuna kama yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Steve. Nipo katika mji wa Kisii. Hapa tena ndipo kanisa letu linapatikana katika mahali tunaita Jogoo Stage Miwa. Mungu amekuwa mwaminifu katika safari hii ya wokovu. Mungu amekuwa mwaminifu kanisani. Mungu amesaidia watu wengi, wamekombolewa. Watu wengi wametokana na vifungo. Watu wengi wametokana kutoka kwa shida mbalimbali. Mpendwa, nawe usinyamaze, nawe usikubali kuwa katika vifungo vya laana, na unajua kwamba Mungu anakomboa watu. Leo ninazungumza baadhi ya laana ambazo zinapiga watu na madhara yake. Laana na vifungo vyake, yani chirana na ebinto biri bikorwa korwa ase chirana chiri chigwaka abantu ase obogima bwabo. Bantu abange nigo babwate chirana chibasumbuete na bagenda ndonsi tibari konyora musaada horo omuya ase eng'encho chirana nigo chibasumbuete ase obogima bwabo. Na sasa leo ninazungumza baadhi ya laana na ni nini hiki laana kinasababisha wakati laana zimeingia kwa mtu. Ni nini laana husababisha? Ni nini laana hufanya katika maisha ya mtu zinapotawala mtu ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Sasa laana ni nini? Najua kwamba kuna mtu maybe sometimes hajui laana ni nini katika maybe maisha ama vile ambavyo tunaishi. Lakini laana imekuwa ikisumbua watu. Laana imekuwa inafanya watu hata maisha yao imebadilika. Biblia inasema kwamba ukitaka uishi vizuri, malizana na madhabahu ya laana, utakaa na heshima na maisha yaliyo na heshima. Sasa laana ni ukosefu wa msamaha wa jambo fulani. Yawezekana mtu alifanya mambo mengi. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Maombolezo 5:7 inasema kwamba yale baba zetu walifanya, yale sosio zetu walifanya, yale watu wetu wa kale walifanya, leo hii tunapitia vitu zile ambavyo watu wa kale walifanya. Saa zingine unaweza kuwa upo ndoa imeshindikana, hata kutafuta kazi imeshindikana, hauna roho ya kufanya kazi. Kuna baadhi ya laana ambazo babu zetu walifanya na hawakuweza kuzitoa zile laana ili tukaweze kupata uhuru wa kuishi tukiwa wabarikiwa. Lakini leo hizo laana zitavunjika kabisa na utakombolewa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Popote unaposikiliza kutoka televisheni hii, naamini ya kwamba yale unayoyapitia leo, siku imefika na ni mwisho wa hizo laana, zitavunjika kabisa. Hayo madhabahu yatavunjika kabisa na utakombolewa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa katika hii generation yote wanapitia hizi changamoto za laana zilizofanywa na mababu zetu. Lakini mpendwa, ukipata Kristo Yesu ndani yako, hizi laana zitavunjika, utaishi na heshima na maisha yako yatabadilika kabisa. Popote unapotazama, usipuuze neno la Mungu, maana neno la Mungu linafungua. Neno la Mungu ni nyundo, linakomboa, linasafisha, linatoa mtu kutoka kwa vifungo, naye huyu mtu anakombolewa, anapata uhuru wa kuishi kama mwanadamu ndani ya Kristo Yesu. Roho hawezi kutawala mahali kuna laana. Baraka haziwezi kuja mahali kuna laana. Utajiri haiwezi kukuja mahali kuna laana, maana laana inasababisha vitu vizuri vya Mungu zinapotea. Praise the living God. Sasa leo nataka nifundishe kuhusu baadhi ya laana ama vitu ambavyo zinatokana na zile laana zimepiga watu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba kuna laana nyingi unaweza pata katika familia, watoto walisoma vizuri. Na sasa watoto hawa waliposoma vizuri, wako na vyeti vyao, kazi kutafuta imeshindikana. Unaweza pata wasichana wamezaliwa warembo kabisa katika familia, vijana ni wazuri, lakini ndoa zimeshindikana katika hiyo familia. Sasa zingine unaweza pata laana imepiga boma fulani, hata mifugo, wakifuga mifugo zile zinakufa. Mtu akinunua ng'ombe inakufa, mtu akinunua kondoo inakufa. Yaani hakuna kitu kina succeed katika mikono yake. Kuna baadhi ya watu laana zilipiga, hata wakianzisha biashara inashindikana, haiwezekani. Leo anaanza biashara vizuri, kesho anafunga. Pia kuna laana zinapiga hata watumishi wa Mungu. Anapoanzisha kanisa, inafika mahali kanisa linakwama, halisongi, haliendelei, vita zinaingia. Kuna baadhi ya laana zinafuata hata Wakristo waliookoka. So unapata ya kwamba laana haitambui Kristo baadhi, lakini inatambua mwenye imani ndiye atakayevunja hizi laana ili awe vizuri. Sikia mpendwa, laana inaweza kufanya mtu asifanikiwe kimaisha. Laana inaweza fanya mtu asifanikiwe kindoa. Laana inaweza fanya mtu maisha yake yakaharibika kabisa na akapotea. Laana inaweza kufanya hata mtu ameanzisha ujenzi, akaanza kumwaga vitu vizuri, materials vizuri, ikafika katikati roho ikakatika, roho ikamtoka. Unapata ile nyumba sasa inakwama, haiendelei. Kwa sababu gani? Laana zilizopiga ile boma, kuna level ambayo shetani aliwapimia, hawawezi pita hiyo level. Kuna level shetani aliwawekea, hii level hawezi kupata ili waweze kufanikiwa. So unaweza kutambua ya kwamba shetani anawekelea watu level fulani. Ikiwa baba yako hakupita hiyo level, hata watoto wake hawatapita, wachukuu hawatapita level because of laana, curses. Na familia yeyote ambayo imelaaniwa, jamani, unapata ulevi imejaa kila mahali, unapata uzinzi iko kila mahali, yani unapata vitu vya ajabu ajabu, magonjwa yanapiga watu pasipoelewa haya magonjwa yametoka wapi. Magonjwa mengine yanatokana na laana zilizonenwa, damu iliyomwagika, na laana zingine unaweza pata mchanga inaweza kutapika watu. Unapata mchanga fulani inakukataa kabisa. Ndio maana Biblia inasema kwamba utalaaniwa mchini, utalaaniwa mashambani. Pia ukibarikiwa utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mchini. Lakini sasa leo nazungumzia baadhi ya laana ambazo zinafanya mtu akose kufanikiwa kimaisha. Sasa nitazungumza hiyo na inasababishwa na nini. Kuna vitu ambavyo zinaleta laana katika maisha ya mtu, na hizi vitu ndizo naenda kuzungumzia. Ebintu mbiri bikoreta amaragereria ase obogima bw'omonto. Ayo ntegererete ebe nomogusiore ebe otegererete korwa ndonsi ase otegererete na ase origereretie TV yago korwa. Ontaete ngote ng'a ebinto mbiro ase obogima bw'omonto bikoreta amaragereria mpaka obogima bwasinya, nonye enyomo yasinya, nonye kende togotuga pi, notuga nonye engoko gegokwa, nonyora nonye egasi omonto okonyora agokora omotinyi oyomo egasi omoyo okwa otige egasi eria arenge gokora. So hiyo ndio mambo leo ninazungumzia, na kubali kusikia hiyo. Umechoka na vikwazo, umechoka na vifungo, umechoka na mateso, kuhangaika. Umeolewa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, imeshindikana. Sasa mpaka imefika mahali unaingia kwa ndoa za watu, umefanyika kuwa caretaker kwa ndoa za watu. Hata unaamini ya kwamba sasa maana ulilaaniwa, unatafuta hata mzee ili uishi naye, kwa sababu laana haikukubali kuishi katika ndoa yako. Bwana asifiwe. Sasa madhara haya, na utajua aje ya kwamba umelaaniwa? How do you know that you are cursed? Na Utajua aje umelaaniwa na hizi laana zinaleta nini katika maisha yako. Leo nataka nikuambia kwamba maybe huwezi jua umelaaniwa, lakini leo nakufundisha utaelewa ya kwamba umelaaniwa ama hujalaaniwa. Na bera nyarekane tomanyeti gose nore amaragereria ama noragereirie, lakini rero ngochi gosominde ebinto iga iga naende ng'aki amaragereria yagocha, erinde omanye ng'ai obekereire, erinde omanye ng'ai oteneine, eita nabo okonyara koigwa ring'ana eri iga naende rigochenchi, erinde obogima bwao bonyare koba buya ase erieta ria Yesu Kristo. Naende ninkagerete goetera amarandi aya, maisha yako yatabadilika kabisa, yatabadilika. I prophesy to you and I talk to you, I as a servant of God, na kuambia kwamba hautabaki hivyo. Yesu anaenda kuleta ushuhuda katika maisha yako, utabadilika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utajua aje sasa umelaaniwa na kiokoro manyenga nore asamaragereria ime na anda maragereria aya ningi akoreta ase obogima bwao. Egento egetang'ani, hata uende wapi hutafanikiwa kimaisha. Mtu yeyote aliye na laana, hata aende wapi, hawezi kufanikiwa kimaisha. Ndio maana unapata mtu anang'ang'ana lakini hafanikiwi katika kimaisha. Mtu anaanza kujenga nyumba, ile nyumba haiwezi kufanikiwa kuisha. Unapata saa zile mtu amebarikiwa, maybe pesa imekuja, ama maybe umeajiriwa, uko kazini. Wakati unachukua mshahara tu hivi pa, watoto wanaanza kukua wagonjwa, familia inaanza kuwa, watu wanaanza kuwa wagonjwa, mama yako ni mgonjwa. Sasa unapata ukipokea pesa hasikusaidii, zile pesa zinapotea na zile pesa zinaingia kwa mahospitali, zinaingia kwa magonjwa. Lakini leo nataka nikufundishe jinsi ambavyo utatoka kupeleka pesa hospitali, at least usaidike katika maisha yako. Ntagete ngotebiga hekonyarekana ekero ogochi konyora omoshahara kwanyora ebinto biansire gotokea, omwana orwarire, mama omino oigure bobe, omonto orwarire, kwanyora chibesa chiri chiatumekire bobe, kwanyora ng'a chiachire nyagitari. So onde bwensi ore ase eraana, obogima bwaye bwonsi nagenda ande onsi pi, amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kwenye Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 16. Biblia inasema kwamba, acha nisome kwa uwezo wa Bwana. Tumesema kwamba ukitaka kujua umelaaniwa, uende wapi, hautafanikiwa kimaisha. Hebu nisome katika Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 28 verse number 16. Inasema kwamba utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Jamani, yeyote aliye chini ya vifungo vya shetani, vifungo vya giza, yeyote aliyelaaniwa, hata utorokee mjini, bado laana zinakufuata. Maana mchanga ilipolaaniwa ilikukamata na zile laana zikakuingia. Sasa hata unaposafiri kwenda mjini, mashambani kukiharibika, ukifika mjini bado zile laana unapata zinakufuata. Yale mambo yalikuwa yakikupiga nyumbani bado yanakufuata mjini. Ukitorokea mashambani bado zile shida za mjini zinakufuata mashambani. Sasa hiyo ndiyo njia ya kwanza utajua ya kwamba umelaaniwa. Njia ya pili ukitaka kujua umelaaniwa, kipato chako hakina faida. Haleluya. Hapa sasa ndio kuna shida. Aiga no bokongo bogakare. Kutaka kumanya ng'a noragiririe. Kende gionsi okonyora ase amaboko ao, igo gekogenda ng'a ukipata pesa watoto fumbi, watoto wanakaa box tu, yani si watu. Unapata kwamba wewe uko empty. Chochote unafanya kinaenda. Ukipanda mahindi yanaenda, hayakui. Sasa ingine unapata ya kwamba kipato cha mtu anachopata akina faida. For example, unapata mtu anafanya biashara, na hizi biashara badala afanye biashara afanikiwe apate faida, unapata yeye kila siku ni kulia. Unamuuliza, si ninaona unafanya biashara, kwani shida iko wapi? Anakuambia mimi sijawahi ona faida. Kwa sababu unapata sometimes wengine wamelaaniwa mpaka anafika mahali akona akili ya kusahau, Hata change anarudisha extra. Konyora none change omonto yakoirana extra. Onye omonto oche ogore egento kia mia, akomoiraneria 900. Ribaga agwenerete komoa 90. Sasa unapata kila kipato unachopata hakina faida. Saa zingine unapata unasomesha watoto vizuri. Hawa watoto wote wanakaa walevi. Hawa wasichana wote wanakaa walevi. Hawataki kuolewa, hawataki kutafuta kazi, hawataki kuenda nyumba zao, hawataki kuishi kwao. Unapata mama, watoto ulilea, ulisomesha wazuri, they are graduates from the university, lakini bado wanataka uwapatie chakula wakule. Sasa unapata shida inatokea. Unapata kipato chako unachopata hakina faida. Watoto wako, uzao wako hauna faida, umelaaniwa. Sikia mpendwa, laana ikipiga mtoto jua ya kwamba imetoka kwa mzazi. Mti avocado haiwezi kuzaa mapera. Avocado inazaa avocado. So wewe mtu mwanadamu unazaa mtoto mwanadamu anakufanana, maana ametoka kwa uzao wako. Sasa unapata zile vitu zilikuwa zinakupiga zinapiga watoto, na usipovunja laana zitakutesa. Usipovunja laana maisha yako yataharibika, utakufa maskini, utakosa kila kitu, hata ujaribu kufanya lolote halifanikiwi. Roho ya mauti inatawala, roho ya mauti inakuandama kwa sababu kila kitu hakifanikiwi. Hebu nisome neno la Mungu. Nimesema leo tunasoma ili uelewe, usikie. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 17 inasema ya kwamba litalaaniwa kabu lako na chombo chako cha kukandia. Oh my God, watu wanateseka, lakini Mungu naamini kwamba baada ya kipindi hiki kuna watu watasaidika, kuna watu wataamini na watakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo sasa unapata kwamba kabu lako limelaaniwa. Saa zingine unasikia Wakisii wanasema kwamba yani nikipata pesa tu sinapotea. Yani ni kama hii mfuko nikiweka imetoboka. Imefuke yengo beka gepchogete chibese chigosoka chiaiteka. Sikia, yeyote amelaaniwa. Ukipata pesa tu hivi pa zinapotea. Haujui vile unatumia pesa hizi, yani mpaka unashangaa kwani hizi pesa nilikuwa nayo nyingi zilienda wapi? Lakini sio shida yako, ni laana. Mchanga ulikulaani. Ulilaaniwa katika shambani, ulilaaniwa katika mchanga huo. Saa zingine ndio tunasemanga kwamba inabidi tutabirie mchanga. Beba hata mchanga uitabirie, useme mchanga hautanitapika, nitabarikiwa. Popote niendapo nitabarikiwa. Maana Mungu akikupa nyota utafanikiwa katika maisha yako. Wewe ndio unakubali kuteseka. Tafuta madhabahu mazuri, tafuta mahali ambapo utasaidika katika jina la Yesu Kristo. Mpaka lini utalia? Ukifanya kibarua, maybe umelipwa 200, shilingi 200, lakini ile 200 hata unga haiwezi kutosha. Sasa ndio unapata kabisa kipato chako hakina faida. Jambo la tatu, ukitaka kujua uko chini ya vifungo, umelaaniwa na itaharibu maisha yako. Jambo la tatu, uzao wako upo chini ya laana. Pia biashara, mradi wowote unaanza haufanikiwi. Oh my God. Hapa sasa ndio kuna shida. Uzao wako wote upo chini ya laana. Na pia biashara, mradi wowote unaanza haufanikiwi. Unapata unaanza biashara haifanikiwi. Uzao wako ni wa laana. Ukianzisha kujenga nyumba inafika mahali inakwama. Ukitaka kununua shamba unafika mahali unalipa pesa nusu, zingine zinakukosa, unanyang'anywa ile shamba. Yaani laana zinakufuata. Saa zingine ulisema kwa watu unataka kununua gari. Uliponunua ile gari, mikosi inafuata ile gari kila wakati, unapata ile gari inapata ajali. Kila wakati ile gari lazima ipate mikosi. Kila wakati ile gari lazima ikutoe pesa. Ukianzisha biashara unaweka stoki kubwa sana, lakini inafika mahali ile stoki inaisha hata bila kujua ile stoki iliisha namna gani. Hauna faida, ni hasara kila kitu. Unazaa watoto vizuri, unasomesha, unadhani watakusaidia, bado unapata hawakusaidii. Pia kila mradi unaanzisha huwezi fanikiwa. Ukisema utapanda mahindi, unapata saa zile unapanda mahindi ukikomboa shamba, Mahindi badala ikue kusaidie, unapata tunakuwa tumahindi tudogo, ama ukipanda mmea yeyote, ile mimea haiwezi kuzaa matunda. Ni laana ambazo ziko katika hiyo land. Ndio maana tunasemanga tukienda crusade, tunasemanga kwamba tunaenda katika operesheni ya kukomboa ardhi. Ardhi ikilaaniwa ama shamba ikilaaniwa inaweza kutapika watu. Shamba ikilaaniwa inaweza kumeza watu. Ndio maana unapata watu wengine wanazika watu kila mwaka. Unapata kila mwaka ni matanga. Kila mwaka lazima mtu atakufa. Kila mwaka mwezi fulani na hiyo mwaka ingine tena huo mwezi wanazika mtu. Ni kwa sababu gani? Laana zinazotokana na ardhi. Wacha nisome katika Biblia. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 18. Biblia inasema kwamba utalaaniwa uzao wako, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Oh my God. Lakini najua kwamba kuna mtu Mungu anakomboa leo. Imagine laana zikikupiga, shamba likilaaniwa ama ardhi ikilaaniwa, unapata ya kwamba hata ukifuga mifugo inakufa. Ukifuga kuku zinakufa. Baada ya siku mbili ng'ombe inakufa. Ukipanda mimea haikui. Maybe tumaindi tunakaa size hii tudogo tu. Hiyo ni laana. Ndio maana tunasema kwamba tunapoenda crusade, tunafanya crusade ya operesheni komboa ardhi ya nchi fulani. Ama saa zingine tunaenda crusade tunasema operesheni ya kukomboa ardhi fulani kutokana na uchawi na kutokana na laana. Sikia, ikiwa wachawi wanakutesa, sikia, na naomba unisikilize vizuri sana. Nyinyi wachawi ambao wanaotesa watu ama uchawi wale ambao maybe unasikiliza hii TV na unaona na mnatesa watu, sikia, hakuna mahali mtaenda, maana vita imeanza na Mungu atakomboa watu wake kwa lazima katika jina la Yesu Kristo. Nataka niseme nawe wewe unayenisikia, natuma nguvu za Mungu popote ulipo, ikiwa mifugo yako ililaaniwa, ikiwa mifugo yako ilifungwa, ikiwa watoto wako walilaaniwa hawezi kupata kazi, ikiwa mlilaaniwa, roho za magonjwa zilituma, inavunja hiyo maroho katika jina la Yesu Kristo na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia uwepo wa Mungu, na achilia nguvu za Mungu na radi ya mbinguni, ukombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa hizo vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Mifugo yako ipone kwa damu ya Yesu Kristo. Hautazika watoto wako tena, hamtaona matanga kila mwaka katika jina la Yesu Kristo. Naamini Mungu ametutia mafuta na ametupaka, ametupa ushindi. Tutamke kwako upone, upone kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo laana zivunjike kwa damu ya Yesu Kristo, in the name of Jesus. Hallelujah. Jambo la nne. Jambo la nne ukitaka kujua mtu ako katika vifungo, jambo la nne ukitaka kujua mtu ako katika vifungo ni hili. Acha nisome katika Biblia hapa na tutaelewa vile ambavyo Mungu atatusaidia. Oh my God, kuna watu wanateseka, Mungu wangu. Hallelujah. Jambo la nne, ukitaka kujua mtu ako katika vifungo, utajua hivi. Kwa kumkosea Mungu. Hoi. Hii bado ni laana, utajua umelaaniwa. Kuna watu ambao wanafanya vitu wakijificha kwa giza. Kwa kumkosea Mungu, basi mtu huyo atakuwa mtu wa mashakashaka, wa kukemewa, kudharalishwa na kutishwa bila kosa. Sasa zingine umekuwa ukifanya dhambi na unajificha. Zingine umekuwa umeolewa, bado mipango za kando uko nayo. Nataka nitangaze hivi, mipango za kando zitapigwa, watangolewa meno, ama kunguni zikuje huko, sikutoe huko, ikiwa umechukua mume wa mtu na umechukua mke wa mtu. Wewe hujui wengine wanalia, wewe una enjoy uko sawa, lakini jua ya kwamba hiyo laana itapiga kisasi chako. Hiyo laana itakupiga pamoja na uzao wako ikiwa hautatubu, ikiwa hautatubu na uamini Mungu, hiyo laana itakuja kupiga kisasi yako ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Toka kwa ndoa ya mtu.
Wachana kufanya dhambi. Tafuta yako. Kwa nini unavunja ya wengine? Tafuta yako, maana Mungu ataachilia laana kwa kizazi chako. Umesikia kwamba hapa kwa kumkosea Mungu na hujui yale yanayokupiga, kumbe ulimkosea Mungu, ulichukua mume wa mtu, uliua, ulizini. Sasa imefika mahali unateseka, unahangaika kwa sababu ulikosea. Nataka nikusomee maandiko. Ukiendelea kuishi kwa ndoa ya mtu, ishi. Ukiendelea kuchukua waume wa watu, wewe chukua tu, lakini ujue ya kwamba utapigwa na Mungu na utahangaika na utateseka. Katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari kuanzia mstari wa 19 mpaka 20, nataka nisome. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Sikia, utakapomkosea Mungu, hata utafute na akili zako hautapata. Utalaaniwa ukiingia, utalaaniwa ukitoka. Ukichukua mume wa mtu, hata uzae hao watoto, hao watoto watakuwa watoto wa laana. Kumbuka ya kwamba David alipochukua mke wa Uria, David alipochukua mke wa mtu, Mungu alimpiga akazaa naye. Mungu aliua yule mtoto, maana ni laana ya Mungu ilikuwa inapiga David. Na sasa ikiwa hutaki laana ya Mungu, wachana na dhambi, wachana na ndoa ya mtu, wachana na vitu ambavyo ni vya giza, wachana kuenda kwa uganga na uchawi, wachana uzinzi katika jina la Yesu Kristo. I command you by the power of Jesus, toka kwa hizo vifungo za laana, toka kwa hizo vifungo vya giza, toka kwa hizo vifungo vya uchawi, toka kwa hizo vifungo vya mipango ya kando, in the name of Jesus. Na kama hutatoka, laana ya Mungu itapiga uzazi wako na itapiga kizazi chako chote, in the name of Jesus. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Mstari wa 20, Bwana atakuletea laana na mashakashaka wakati ambapo utakuwa ukifanya vitu ambavyo Mungu hataki, na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha nayo. Mpendo, kwa nini uache ukae kwa laana? Sasa ingine tafuta matibabu ya Mungu yakusaidie. Tafuta mahali Mungu anapatikana akusaidie, maana utaumia. Wewe sasa hivi unafurahi vile ambavyo unafurahi ukikula pesa za mke mwingine, mke mwingine ameachwa na watoto, wewe umetoka na mume wa mtu, umekomboa nyumba mahali unaishi na yeye, na yule mke mwingine analia na watoto nyumbani. Hizo laana na yale machozi yatakufuata. Hachana nayo, tafuta ndoa yako, tafuta mume wako aliye ni wako, tafuta mke aliye ni wako, wacha wa wengine warudi makwao. Okay. Jambo lingine, ukitaka kujua umelaaniwa na ukitaka kujua uko ndani ya laana na shida ambayo itatokea ni kwamba jambo lingine ni kwamba utakuwa mtu wa kuonewa. If you see the spirit of rejection inakuandama kila wakati. Kama unajua ukienda mahali unakataliwa, ukiingia kwa ndoa unakataliwa, unatoka. Ukifanya biashara hiyo place inakukataa, inakutabika. Sikia, wacha nisome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale tu 28 mstari wa 29. Inasema ya kwamba utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, hutafanikiwa katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa mtu wa kukuokoa. Ukiona kila wakati vitu zinakuandama, hakuna mtu anakutaka wewe, ukianzisha kitu hakuna mtu ambaye anataka, ama ukiongea hakuna mtu anataka uongee, jua ya kwamba laana ya kuonewa inakufuata. Spirit of rejection inakuandama. Tafuta matibabu mazuri, funja hiyo roho, utaheshimika. Mungu si kama mwanadamu aseme uongo. Mungu akisema ndio, itabaki kuwa ndio. Jambo lingine, ukitaka kujua umelaaniwa na shida ambayo inatokana na hiyo laana ni kwamba unapata hasara zisizoisha. Hasara siko kila wakati, hasara zisizoisha. Yaani unapata ebinto, yani konyora bibwata hasara bitari koera. Okuchiko chake keiga Giasira kiaera. Ukianzisha biashara unaenda, for example, unaenda kwa loan, unapepa pesa kwa Shylock, unachukua zile pesa uanzishe biashara ili usaidike. Sasa unapata ukianzisha biashara na zile pesa za loan zinaisha zote, hasara zinaingia, unanyang'anywa kila kitu, kila kitu unabaki hivyo. Ni laana inakufuata, sio pesa iliyo mbaya. Loan sio mbaya, ni laana inakufuata. Haitaki uendelee, haitaki usonge, haitaki uwe mtu katika maisha. Ukivunja hiyo laana utakuwa sawa katika maisha yako. Pia kitu kingine kinafanyika wakati ambapo umelaaniwa, watu wapya au wageni wakija wanafanikiwa, wewe yuko pale pale pia na unateseka na madeni. Unapata for example, wageni wanakuja mahali fulani, mahali ambapo ulitangulia kitambo na ulianza biashara. Sasa wageni wanakuja wanafanikiwa. Ama for example, katika shamba lako halikusaidii, lakini mgeni akikuja akondeshe hilo shamba na aweke vitu zinakuwa. Duka lako wewe ukiuza haliwezi kufanikisha wewe, lakini mtu mwingine akija akombolesha hilo duka na aweke biashara zinafanikiwa. Sasa ni nani ako na laana? Sio duka iko na laana, wewe ndio uko na laana, maana ulikosa kufanikiwa. Maana mgeni amekuja, yeye amefanikiwa, lakini wewe haujaweza kufanikiwa katika hiyo duka. Ndio maana unapata wageni wanakuja wanafanikiwa ama wanabarikiwa, lakini wewe mwenyeji unabaki na shida na kuombaomba kila wakati, unaombaomba. Sometimes unapata wengine wanausha shamba mpaka karibu na mlango. Sasa akiuza anashindwa mahali ambapo ataenda kukula. Sasa anaanza kuombelelea wageni wala ambao wamekomboa pale na wamejenga katika shamba lake. Naomba nikutoe kwa hiyo laana katika jina la Yesu Kristo. Wacha nisome hiyo verse na tutabarikiwa. Katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 43 mpaka 44. 43 inasema, inasema kwamba mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Sikia vile Biblia inasema, ikiwa umelaaniwa, mgeni atakuja anazidi kupaa juu, lakini wewe unazidi kushuka chini, maana laana zimekupiga. Pia 44 anasema yeye atakukopesha wala wewe usimkopeshe, yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia. Oh my God, mimi sitakuwa mkia, nimekataa. Mimi nitakuwa kichwa. Sitaomba kwa wageni, nimekataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ati mgeni akuje kwako haishi afanikiwe, wewe unaombaomba. Mgeni akuwe kichwa, wewe ukuwe mkia. Mimi nimekataa, mimi nitakuwa kichwa. Mgeni yeye akuwe nyuma yangu, maana mimi ndiye mtangulishi. Navunja kila laana iliyo juu yako, kila laana inayofanya uwe mkia, in the name of Jesus, by the blood of Jesus. I speak by power in the mighty name of Jesus. Wherever you are watching from, ukiwa kwa nyumba yako, navunja hiyo roho in the name of Jesus. Ivunjike na itoke kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hautaomba, hautakuwa mtu wa madeni, nazitoa kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. I demolish every altars, every curse in your life to come out in the name of Jesus. Hiyo roho ikuondokee, roho ya umaskini itoke, come out in the name of Jesus. Roho ya kuombaomba barabarani, roho ya kuwa mkia, out in the name of Jesus. Pokea uhuru kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea ushindi kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea utajiri wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea vitu vyako vilivyoibiwa in the name of Jesus. Jambo la mwisho, na hapo ndipo nitamalizia, ya kwamba ukipata pesa wanatumia walaji ili usifanye chochote na maendeleo. Unapata ukipata pesa hautumii, unapata walaji wanakula. By the way, kuna watu wanafanya kazi lakini hawajawahi ona mahali wanapeleka pesa. Kuna watu wanafanya biashara lakini hawaoni mahali pesa zinaenda. Anasema niliona pesa zilikuwa, sasa zilienda wapi? Kila siku wewe ni kulia, kila siku wewe ni kulia, kila siku wewe ni kulia. Lakini ni laana inakufuata. Unapata walaji ni wengi Kuliko wewe, hasikusaidii wewe. Sasa unapata wewe watoto wako wanakaa namba last shuleni, hawasikii, hawana nyota ya masomo, lakini mtoto wa ndugu yako anapita. Sasa wanakuja wanakuomba pesa, wanakwambia tusaidie wewe hiyo pesa tupeleke mtoto wetu asomee. Sasa unapata wewe asikusaidii, walaji ndio wengi, zinasaidia watu wengine, ni laana inakufuata. Na hiyo laana leo tunaivunja katika jina la Yesu Kristo. Na nisome hiyo Biblia katika na ni ya mwisho, Biblia Kumbukumbu la Torati 50 mstari wa 51. Inasema kwamba taifa lenye uso mkali ambalo haliangalii uso wa wazee wala halipendelei kijana, na atakula uzao wa ng'ombe wako na mifugo na uzao wa nchi yako mpaka utakapokwisha kuangamizwa, wala hautakujia nafaka wala divai wala mafuta wala maongeo ya ng'ombe wako wala wana kondoo wako, hata utakapokwisha kuangamiza, hata utakapokwisha kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hautakopesha, watakopa kwako kwa jina la Yesu Kristo. I speak a prophetic word today. Naongea neno la kinabii katika maisha yako. Popote ulipo unaponisikia, wewe amini tu na Mungu anaenda kutenda jambo katika jina la Yesu Kristo. Napoenda kuomba ombi hili pamoja nawe, napoenda kuomba ombi hili pamoja nawe, napoenda kuzungumza na kutoa hizo laana katika maisha yako, ningependa nikwambia kwamba yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Yeyote anayeamini inawezekana. Yeyote anayesimama na Kristo inawezekana. Hakuna jambo ngumu linalomshinda Mungu. Amini Mungu. Watu unaponitazama kwa televisheni yako, naomba niende kuomba pamoja nawe. Nataka uweke tu kichwa, mkono kwa kichwa chako ninapoenda. Father, in the name of Jesus, Lord, see these people wameguza vichwa vyao. Wengine walilaaniwa katika ndoa na hata wanapopata ndoa haziwezi kufanikiwa. Wengine walisoma vizuri Bwana, lakini kazi zimekosekana. Wengine wako na mashamba lakini hayatoi nafaka. Wengine Bwana, pesa zao zinakuliwa na walaji. Mungu, kuanzia leo I speak a prophetic word to come out of that curse in the name of Jesus. Come out of that curse in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. I set you free from every curse. I set you free from every curse. I set you free from every curse. You will never be in a curse again. Hautakuwa chini ya vifungo tena. Come out of that curse. Toka kwa hizo vifungo. Nimekutoa kwa hizo laana. Olewa na heshima kwa jina la Yesu Kristo. Nenda upokee kazi yako kwa jina la Yesu. Mifugo yako haitakufa in the name of Jesus. Pesa zako hazitapotea na kukuliwa na walaji in the name of Jesus. Receive the anointing in the name of Jesus. Receive the power of the grace from this altar in the name of Jesus. I command every demonic altars, every demonic forces which make you to be cast, to come out of your life. Every curse of diseases, out in the name of Jesus. Every curse of sickness, come out in the name of Jesus. Every curse, mifugo yako inakufa, out in the name of Jesus. I bless you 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 in the name of Jesus. You are free from today. You are free from today. You are free in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. I believe and believe. Amen. Amen. Asante. Asante sana. Naamini ya kwamba umekuwa uhuru kabisa. Umefunguliwa kabisa na uko uhuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Haupo chini ya vifungo tena. Ningependa nikwambia kwamba fanya njia ama tafuta njia vile ambavyo utafika kanisani. Kanisa liko katika mji wa Kisii Town, mahali tunaita Jogoo Stage Miwa. Tafuta njia vile utafika kanisani. Tafuta wewe, hata ukiwa Kakamega, uwe Busia, uwe Bungoma, uwe Migori, Uwe Homa Bay, uwe Narok, uwe Bomet, uwe Kisii, uwe Nyamira, tafuta vile unafika kanisani, utafunguliwa kabisa. Njoo, vunja hayo madhabahu, utakuwa uhuru kabisa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakungoja kanisani Jumapili hii, ninakungoja kanisani, ninakungoja, ninakusubiria upone, urudi nyumbani ukiwa mzima. Madhabahu haya yatoke, watoto wako wapate kazi. Madhabahu haya yatoke, uolewe na heshima katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kutufikia, utatufikia kwa hizo namba ambazo ziko hapo kwa screen. Utapiga na tutazungumza nawe, tutaongea na tutakuelekeza na utafika kanisani. Pia ukitaka kutoa offering au kuvunja madhabahu ya sacrifice, pia unaweza kutumia namba ziko hapo chini kwa screen yako kwa ajili ya kutoa dhabihu zako. Dhabihu inaongea, sacrifice it speaks, na inakupa kile unachohitaji katika jina la Yesu Kristo. So karibuni, ninakungoja tukutane pale kanisani Jogoo Stage Miwa, katika kanisa la Upendo Church. Karibu. Shalom, shalom, shalom. God bless you.